Watu ambao pia wako public kusema kwamba mimi sipandi stejini bila kuroga, sijuelewa. Wapo mfano nani yule Dulla Makabila anaongea kabisa wazi hata kwenye interview. Kwa hiyo hao wengine kwa mtu kama hajaongea sio huwezi kumzungumzia, unajua, lakini asilimia kubwa wengi wanaenda sana, yaani wengi, na kwa sababu wanaenda ndio hivyo, unakuta sometimes kweli mitikasi inaenda, mitikasi inaenda, unaamini kama show unapata, michongo unapata, yaani ngoma zinaenda mtaani, lakini basi tu inakuelewa kwamba kuna sometimes kuna ile masikio ya watu yale, bwana wewe sikia ili upae zaidi, kuna nenda kapepe. Unajua hizo vitu vipo sasa, yani dunia hii ya kweli. Tena Tanzania, unajua mimi nimeishi Kenya sana pia. Kenya hawaamini sana uchawi, lakini TZ bro tofauti na Kenya. Ni yani Kenya hawaamini uchawi, ila TZ huku bwana tunaamini uchawi. Unaona? Tena sasa sisi ambaye pia tunatokea maisha fulani ya mtaani nini tofauti, labda uko labda mtoto wa kishua umetokea ushuani, usiamini sana, lakini pia hao watoto wa kishua wenyewe bado wanapuliza, ni umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vipo na wasanii kibao, asilimia 90 mimi naongea hapa. Asioenda sijui, siwezi kusema, lakini asilimia 90 wengi wanaenda ni.
Okay, Harmorapa, kidogo tuingie kwenye mziki wako. Kwenye masuala ya umekuwa ni wa mashabiki wanakuamini sana kwenye kiki. Kiki yako ukiipiga lazima iende. Kiki yote ukiipiga lazima iende, na tumeona pia hapa katikati wanawake, wasichana wengi sana wamekuwa wanadata, wengine wanalia jamani Harmorapa, ile ni dawa pia au inakuwa nini?
Unajua ukimzungumzia Harmorapa unamzungumzia Handsome Boy. Handsome Boy Lips Denda mnyama. Kwa hiyo unajua ile nikipita tu sehemu da, amo amo amo, yani bebezi zile zote yani hata nikizama club hata saizi hapo na vitu chomoke hapo. Twende hapo Arusha klabu yote ambayo unaiamini tu, afu tutue pale, tutulie tu Kinyamwezi vile tumekunja nne zetu. Kwa sababu hatutumii vilevi kama mimi binafsi na nitakunywa maji yangu pale nimetulia Kinyamwezi, afu angalia mnyama.
Watoto wanaelewa.
Sasa tena sasa ndio unaona ndio kama hivyo unavyoona watoto wanaelewa, ningepoelewa usingeona.
Lakini umekuwa na mahusiano mengi kipindi cha nyuma. Imekuwa ni wanakufuata kwa ajili ya hela au ni mapenzi?
Unajua pia kumjaji mtu ni ngumu kwamba ananifuata kwa ajili ya doo, kwa ajili ya mapenzi, kwa sababu before sina hela nilikuwa before sina hela, sina hata umaarufu, nilikuwa na hivyo watoto. Nimekuwa maarufu hivi nini, so kila kitu kiko poa shwari, nashukuru Mungu. Pia wapo. Kwa hiyo huwezi kujua kwa sababu kuna mwingine kweli unaweza kusema huyu kweli kaja kwa ajili ya do, huyu kaja kwa ajili ya kwa sababu tu Harmorapa mnyama famous nini, unajua zile. Wapo wanaokuja kwa kila mtu anakuja kwa njia yake, lakini huwezi kumjua kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua moyoni mwake, yani huyu kweli mimi nampenda kweli au ndo vile. Lakini mwisho wa siku ndo unapokuwa nao unaona kabisa hapa huyu bwana huyu anaya, okay fine, kaa pembeni, mimi naendelea na harakati zangu yani.
Okay, Harmorapa, tuongelee mashabiki zako walibaki na kizungumkuti sana baada ya wewe kusema umekata kidole. Hili swala lilikuwa ni kiki au lina ukweli gani?
I'm not understand well because so
Ni kweli ulikata kidole?
I haven't to remember. I remember like I'm going to Zimbabwe. Me, you need to prove how you need to prove like nikuvulia hapa socks nini mnyama ni
Hata ukiwavulia mashabiki zako wakiona sio mbaya, lakini pia kuwaambia kwa mdomo, mimi utanionyesha. Wewe unawaambiaje mashabiki zako kuhusiana na hilo swala?
Kama mtu anataka hapa connection mimi nampa, umeelewa? Sasa kama connection mimi nampa, umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku ujue kila mtu sisi mtu anahitaji do. Kwa hiyo kama unahitaji connection mnyama mi guda guda huda.
Uhakika.
Yani ile huda huda buda buda ile.
Kwa zote ni mbinu za biashara, mbinu za kazi, ndio hivyo watu wanavyoishi mjini.
Ujue mjini bwana, kwa sababu anasema mjini kwanza hapa hatutumii jembe. Yani ile ili tuishi. Hapa ni sometimes akili tu, akili fulani hivi unaishi yani. Kwa sababu hapa tulime ni kwa kutumia ile jembe kama tulivyo kipindi huko. Sema mimi nimezaliwa kijijini, unajua. Nimeshika jembe enzi hizo ile shule ya msingi pale nini kwenda ile Jumamosi Jumamosi kwenda kusaidia wazazi ile. Kwa unakuta hapa kila mtu sometimes anaishi kwa akili yake na kile ambacho anaamini kwamba hiki bwana mimi nikifanya hivi nitapata hela, nikifanya hivi nitaishi mjini. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi sidhani kama kuna cha zaidi, lakini tunafanya Ili pia tu make do. Yaani kila unachokifanya ili tu make do, na tuko kila siku kwa ajili ya kutafuta. Na kwenye kutafuta kuna njia kama nilivyosema, kuna njia tofauti tofauti, unaona. Wewe utachokiamini kama unaona bwana mimi nikikata kidole nipate hela fresh, kama unaona hiyo hapana ngumu, unajua. Lakini una maana wewe si mtangazaji, mimi ni msanii. Alafu unakuta mtu mwingine ni mpiga debe nini, kwa hiyo kila mtu ana kazi zake.
Safi sana, tuambie. Ikitokea labda sasa hivi lebo mbili zimekuhitaji kati ya WCB na Konde Gang, Harmorapa ataenda wapi?
Mimi mwenyewe nafungua lebo yangu, kwa hiyo sidhani kama kuna sehemu naweza nikaenda.
Okay, tuseme umepewa machaguzi mawili. Ipi unaipendekeza au lebo gani unaiona inafanya vizuri katika usimamizi, masuala ya management na nyimbo zake zinafanya vizuri kati ya WCB na Konde Gang?
No matter what, everybody you know who is best. So kwa hiyo I don't talk or anything from now.
Muziki wa nani unauelewa kati ya Diamond na Harmonize? Yupi ambaye unamuona huyu anaipa Bongo Flava nguvu au ana push? Who is the number one?
Who is number one? All you know, everybody you know. I haven't to say anything, so no matter what, lakini but kila mtu anajua ni sababu everything is open, is not closed, is open. So you see you are is you listen to it, then you judge kwamba how human. So
Okay, Harmorapa, tuambie Harmonize ana mchango gani kwenye muziki wako?
hana mchango.
Kwa nini?
Sasa umeeleza ana mchango gani? Kwa hiyo nataka nijibu ana mchango. Hana mchango kwenye muziki wangu.
Watu wengi wanasema lilianza jina la Harmonize ndo likaja Harmorapa, au hii haiko sawa? Leo waeleze mashabiki zako ukweli.
Hana mchango.
Harmorapa na Harmonize kipi jina gani lilianza? Yupi alianza kutembea mitaani kujulikana?
Mashabiki wanajua.
Ni Harmorapa.
Harmonize, Harmorapa. We in general Harmonize alianza kutoka. Unaona, Harmonize alianza kutoka, mimi nikafuata. So lakini mimi kama mimi, labda niongee tu ile ukweli, mimi kama mimi sikujipa Harmorapa, ni sikujipa Harmorapa. Unajua before mimi naanza fanya game na ngoma zangu ambazo pia nilikuwa nimerekodi kwa hichi kipindi hata kabla Harmonize yenyewe simjui. Yaani hajatoka mimi sijatoka, umeelewa? Mimi kwa natumia jembe la kusini. Si umeelewa? Alivyotoka Harmonize, so my people like my face you ile compare kunifananisha, basi ikatokea tu watu ndo akaniita mimi Harmorapa cause mimi na rap siimbe. Umeelewa? Ndio ilikuwa hiyo source kwamba mashabiki wakasema mashabiki zangu, au tena naweza kusema kipindi kwa sina mashabiki kwa sababu kwa bado sina jina. Umeelewa? Lakini wale watu ambao nikutana naye studio nini tunafanya harakati, na mimi nimepewa ile jina, naweza mimi nimepewa jina na wasanii ambao ni wakubwa kipindi hicho mpaka sasa bado ni wakubwa. Studio pale ilikuwa studio za kwa Touch, inakumbuka ile first time kabisa ni. Umeelewa? Pale wanangu wakasema wewe sikia 1 2 3 sisi tunachana, yeye anaimba. Sema hapa tu tunafanana nao. Basi kaa hivyo tu, mchongo ulikuwaga hivyo.
Ni msanii gani?
Sitakagi kugombanishaga, sije kuzungumza sana hata hivi tu nimejitahidi, lakini na pia watu wengi si nikwambia kwa studio kwa Touch.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wanakufananisha na Harmonize. Kama ulivyosema ndio ilikuwa chanzo cha jina hilo. Lakini pia mmekuwa mnafanana na watu wengine wamehisi kweli kweli huenda ni ndugu. Hili wewe unaliongeleaje?
Mimi sio ndugu, yani Harmonize mimi sio ndugu yangu kabisa, na tufanani hata kabila. Yeye Makonde, mimi Makua, ila tunafanana kwamba tunatokea wote Mtwara. Mimi natokea Masasi, anatokea Tandahimba huko, umeelewa? Kwetu na utofauti mkubwa sana. Sina undugu wala sina yani sina undugu nao kwamba eti hata undugu wa kusema eti hata kabila moja, labda tu tunatokea mkoa mmoja Mtwara. Tukiwa Dar tunasema tunatokea wote Mtwara. Ila tukiwa sasa kule kule wote kwetu tunajua wote sisi wa Mtwara. Kwa hiyo lakini ni hivyo tu, watu tu walinifananisha. Mimi sikujifananisha na waliniita jina, kwa hiyo Ukisema eti kwamba mimi nimemkopi, mimi sijamkopi kwa sababu unajua sometimes hata wewe ukitokea umefanana na Burna Boy, hata atakuita Burna Boy wa Chuga. Kwa hiyo utakataa. Watu wanakuita afu jina, unajua jina ukilikataa. Mimi mwenyewe nilikuwa I don't like. Amini kabisa nilikuwa I don't like. Nilikuwa sitaki kwanza ile kuita ya Harmorapa. Lakini ile yani naweza kusema watu mimi ndio wameniconvince 100%. Basi pale pale mwanangu tukaeditiwa pale profile IG yangu pale ambayo nilikuwa naitumia kipindi kwa Jembe la Kusini mnyama, ngoma zangu zote ikaingiwa edit pale pale, sio tena Jembe la Kusini, Harmorapa, Harmorapa, Harmorapa. Hivyo tu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Okay, Harmorapa mwaka 2023 hapa tuko Januari. Harmorapa na mipango gani ya kikazi pia, na kuna vitu gani viko chini ya carpet ambavyo soon mashabiki inabidi wakae mkao wa kula? Imekaaje hii?
Kama nilivyoeleza toka awali, so many things can be happening in this year 2023, cause nimejiandaa for long time, pia na kazi nyingi na video ziko stoko na maudi yako stoko na mamovie yako stoko na so many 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 things vingine ambavyo siwezi kuviongea hapa like now, cause time ikifika vitakuwa publicity, watu wataviona. Yani so many things can be happen this year. Kwa hiyo mi mashabiki zangu najua wamenimisi sana, afu na mimi nimewamisi sana. Kwa hiyo sitaki niwaangushe kama ulivyosema, sitaki yani kama wananimisi kabisa, mimi nimewamisi, wajua nimewamisi. Yani wajua tu nimewamisi huu mwaka, huu mwaka huu. Huu mwaka, huu mwaka huu. Tusilogane tu, lakini watashindwa, yani watashindwa kwa sababu sasa hivi niko kwa baba, umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kitakaa poa kama hivyo. Hiyo imeachia yeye Geordavie, next week nikiingia Datu, mzigo mpya utauona, utakutana nao tu online huko nini. So support, nahitaji sana support mwaka huu. Mashabiki zangu wote nawaomba sana, naonyesha mikono juu, nawaombeni mnaoniona, mnaonisikia, mnyama handsome boy in this world, nafanya mapinduzi kwenye huu mwaka na mtu amini. I believe in the God. So kitu fire huu 2023 baba ya sijui niwaambieje, mimi sijui cha kuambia, lakini kazi zitasema.
Okay, Harmorapa, tumalize na hii. Mwaka 2023 ni pisi gani ambayo Harmorapa hata anaikubali zaidi? Hapa mwaka 2022 ulisema mahusiano kwa sasa umeyapiga chini. Vipi mwaka 2023? Na mashabiki zako wamekuzoea una nyingi na piskali pia kama kina wanadada wakubwa wakubwa wa Bongo Movie, Ambalulu pia ule ushakuwa naye, vitu kama hivyo. Mwaka 2023 babu, kambi tunaweka wapi?
Mwaka si ndo naanza, kwa hatuwezi kuzungumzia. Unajua mwaka ndo naanza leo tarehe ngapi? Sijui.
Pisi gani Harmorapa sasa hivi anaitolea tolea macho pale Dar es Salaam?
DSM maandishi matatu kipande cha Ulaya.
Yes.
Huu mwaka ndo naanza, afu nilikuwa niko busy sana unajua kwenye huu mwaka. Huwezi amini, within one week nimeshoot video tatu, haijawahi kutokeaga katika toka nimekuwa Harmorapa. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa niko busy busy sana mpaka tarehe ya leo hii bado niko busy busy. Kwa hiyo sijadili sana mitandao kujua yupi, lakini kama nilivyosema ndo mwaka unaanza, sijui iko mbele ya safari.
Sasa hivi bado uko kwenye mahusiano?
I'm a single boy, I'm a single boy. I'm a single boy, so like sometimes ile eat and run is ile like take away. Yeah.
Sawa, mwaka 2023 msanii gani ungependa kupiga naye collab, msanii mkubwa aliyeko kwenye mipango yako?
Klabu zipo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia watu wakae kimya, watu wanisubiri, najua wamenimiss, kwa hiyo na mimi sitaki niwaangushe tena, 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 tena na tena na tena na tena in this year. Sitaki niwaangushe mashabiki wangu. So kwa hiyo collab zinakuja za ndani, collab zinakuja za nje. And so many things, yani kuna kitu kilikuwa kinakuja hapa nikizungumza, lakini kimerudi kimestaki, na ndio hivyo kama nilivyosema, Hakiwezi kuwa exclusive, exclusive kitakuwa kwenye press next week.
Exclusive. Asante sana Harmorapa, kila laheri.
Jobless. Oya wanangu, machilia ara, mimi ni mnyama au sio? Dar es Salaam, Tanzania kiujumla, naombeni support.